Hujajibu swali na kuuliza unaenda wapi na hiyo chupa ya chai?
Polisi kwa mjomba nampelekea chai.
Dini nimekwambia rudisha hiyo chai ndani.
Dhambi dada. Ni mtoto wa mume wako yule.
Afadhali angekuwa yeye, ningefikiria hata mara mbili mbili, lakini yule mjomba wake ni lazima nimfunge safari hii.
Nikipata kama milioni 50 hivi itakuwa safi sana. Nikiangalia hii nyumba ina thamani kama milioni 300 hivi.
Fanya hiyo kazi, nitakupa kama 300,000.
Hiyo 300,000 ya ukweli au makaratasi tu? Hai rafiki, nimefurahi kukuona tena.
Diash, niko hatua 10 mbele yenu. Mlompa kazi ya kuhakikisha simu yangu awe nayo, nimemdhibiti kisawasawa.
Niambie vipi?
Mambo.
Fresh mambo. Wadi. Kama vipi baadaye basi.
Fresh yana noma.
Au sio?
Pamoja.
Poa poa.
Karibu.
Pole. Nimekufukuza mgeni wako.
Hapana, usijali. Nilikuwa nimeshamalizana naye. Niambie.
Aya, sawa kama ni kweli. Mimi nimekuja kukupa pole kwa mara nyingine. Na huu ndo mchango wangu.
Ah, hapana. Nana, uwepo wako tu ulitosha. Hivyo usijali, mimi nipo sawa.
Hapana Di. Please. Naomba upokee hichi kidogo changu. Usipopokea nitajisikia vibaya sana.
Da, Nana. Okay, asante sana. Asante kwa moyo wako. Yaani nimeishiwa maneno. Hata sijui niongee nini kwa kweli. Mungu akuzidishie na uwe na moyo huo huo.
Asante. Mimi naenda, utamsalimia bibi.
Bibi yuko macho, pita umsalimie tu.
Ah, nitapitia baadaye. Si unajua nimetoroka ofisini.
Basi sawa, haina shida.
Okay.
Polea, nimejipanga maradufu, nitawapeleka mbio, pesa watatoa na nitawashtaki polisi.
Najua unamfikiria mjomba wako Di, lakini heri afungwe abaki huko huko na sisi hapa tupate kupumzika kidogo. Mwinyi ni sikio la kufa.
Da, bibi. Huko umefika mbali sasa.
Mbali wapi? Handeni au Lushoto?
Bibi, hivi unajua sidhani kama Mwinyi anapenda kuyafanya yote haya.
Sasa kama Hapendi kufanya hivyo, mbona anafanya? Eh? Mi sitaki heka heka humu ndani. Kama vipi? Nyinyi ni watu wazima. Hameni.
Mume wangu, Teddy kuna kitu kaniambia hapa. Anaomba umpatie nafasi ya kazi ofisini kwako, awe kama PA wako. Na pili, anaomba msaada wa kulipiwa kodi pale anapoishi. Mume wangu, mbona unijibu? Maana amekuja leo kwa ajili ya hilo jambo tu.
Mimi nadhani mumpe muda mzee wa kutafakari sasa hivi.
Kuhusu kodi pia, maana pale imeshaisha, ningepatiwa leo nitashukuru sana.
Lakini Teddy,
Okay. Kuhusu kodi nitakupa. Ni shilingi ngapi?
Shemeji, milioni 2 tu.
Nitakupa.
Sasa utafanyaje?
Hata sielewi. Nafikiria kuongea na mama mdogo kama atanielewa.
Hawezi kushindwa kutokukuelewa. Niamini mimi. Unajua wanawake wameumbwa na huruma sana eh? Hamjui tu.
Na bibi sijui amekuwaje sasa hivi. Yaani toka amefariki mamangu, basi akili inakuwa kama imechanganyikiwa.
Huwa inatokea. Mpe muda. Atakuwa sawa tu.
Sawa. Lakini kuanzia kesho nitapambana kivyovyote vile ili mradi mjomba wangu atoke tu.
Asante sana shemeji yangu, Mwenyezi Mungu akubariki.
Unakomoa sio?
Tulia, Asha.
Mimi natamani kumalizana naye baba. Hii sio sawa kabisa.
Tulia taratibu. La sivyo kila kitu kitaharibika.
Baba, hivi unajua atatuendesha huyo? Leo kaanza na milioni 2. Chumba cha 300,000 tumpe milioni 2 kweli? Kesho atakuja na nini?
Najua anachokifanya Asha.
Kaa naye chini umwambie unachohisi kwenye moyo wako.
Yaani dada, sijui hata naanzaje, yaani nachanganyikiwa.
Shauri zako wewe, chelewa chelewa tu.
Ila leo nimepita nikaenda kumpa pole ya hela, yaani amefurahi sana, akanishika mkono, yaani kama nimefili kitu hivi.
Pengine mwenye wangu angekuwa uraiani, ningekusaidia nimwombe aongee naye, maana wanaelewana na mjomba wake.
Alafu kweli da, japo usikate tamaa, ipo siku.
Nana, siku hazikungoji ujue. Mtoto wa kiume yule, ukute mwenzio anakuazia kama dada yake tu.
Usiniambie hivyo dada, nachanganyikiwa mwenzako.
Kesho naenda kumuona Mwinyi, twende wote, ili ukipata nafasi uongee naye kwanza.
Sio wazo zuri, unajua yule yupo kwenye matatizo.
Shauri yako, mimi nakupa njia hutaki. We haya.
Teddy mdogo wangu, una haya wewe hivi? Hivi kodi ya 300,000 kweli ukaombe milioni 2?
Dada, hawa matajiri huwa hawajui kabisa hizo mambo. Sasa unaona ametoa.
Unakosea sana. Haya, hizo pesa zote ndio kufanya nini?
Mimi sina kazi, unajua, nataka nifungue saluni kule kule uswahilini kwetu. Habari za kuja hapa kubanana banana na wewe sitaki.
Sasa sikia nikwambie. Hiyo pesa ni mtaji wako wa milele. Kama ingekuwa ni kodi, ungelipa miaka 5 na 500,000 juu ingebaki. Sitaki kusikia chochote kutoka kwako.
Dada, wewe ondoa shaka. Yaani mimi muda si mrefu naenda kuwa bonge moja la tajiri. Usijali.
Mjomba.
Sitaki bibi yako ajue kama nimerudi.
Sasa mjomba, umetokaje tokaje?
Magumashi tu mjomba. Yaani nataka nilikimbie kabisa ili eneo.
Da. Kwa ina maana mjomba umetoroka au?
We Teddy, umepata wapi pesa zote hizo?
Nimepewa na shemeji Ibu za kodi. Muulize dada Nola, maana nimepewa mbele yake akiona.
Kodi ni 300,000. Mbona hizo ni zaidi? Kwanza siamini kama Ibu anaweza kukupa pesa zote hizo.
Na nimeomba kazi ofisini kwa shemeji. Nadhani soon nitaanza.
Kuna namna hapa.
Mnaonekana mnategemea vya ndugu. Unadhani mimi sina akili kubaki huku? Au unadhani ningeenda kukaa kule? Ningepewa hizi milioni 2 na kuahidiwa kazi.
Mwenzetu mbona una bahati kiasi hicho? Wengine hatuna hata hizo bahati.
Ndio manake. Wewe endelea kula kulala huko katika jumba la kifahari.
Kwa hiyo hizo ni milioni 2 hizo.
Akili yangu hainipi kabisa kulala hapa. Sina imani na bibi yako.
Anko, unajua huna pa kwenda. We kama vipi chill ghetto kwangu hapa, hawezi kuingia bibi.
Jua linazama pole pole,